Jarida la Forbes limeendelea kutoa listi ya wasanii wanaoongoza kwa utajiri kutokea duniani kote, na time hii hapa ni kutokea East Africa, licha ya Diamond Platnumz kuligomea jarida hili kutomweka kwenye listi zake akidai kwamba wanafanya vitu ambavyo hawajafanya research. Lakini pia leo nitakujuza Diamond Platnumz anakamata nafasi ya ngapi. Ukizingatia pia sio muda mrefu sana Diamond Platnumz alitujuza kwamba wasanii wengi kutokea barani Afrika na hata Nigeria hawamfikii kipesa, yani fedha ambazo anazimiliki. So leo bana Forbes wamemkamata tena Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya hajaweza tena kuongoza listi ya wasanii hawa, licha ya yeye mwenyewe kutujuza kwamba yeye ndo anamiliki mpunga mwingi sana kutokea hapa barani Afrika. East Africa ndio siseme kabisa bana. Jose Chameleone nakumbuka time fulani hivi pia alikuwa top pale. Leo unajua yuko nafasi ya ngapi? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi niko na majina ambayo ni 11. Hawa ni East African artist ambao wapo kwenye list ya Forbes ambao wanaongoza kwa pesa nyingi kutokea hapa East Africa. Sasa tunafahamu pia wasanii wetu kwa kutambiana bana. Ngoja tupite na Forbes. Na Forbes wamekuwa wanafanya research nyingi sana mpaka wanakuweka kwenye list yao. Yani wanachunguza vitu vingi sana mpaka wanakuweka kwenye hili jarada. Au vipi bwana? Basi bana, nafasi ya 11 imekamatwa na bro anaitwa Ragga Dee. Huyu anatokea Uganda, anamiliki dola za Kimarekani milioni 5.51. Nafasi ya 10 imekamatwa na bro anaitwa Bebe Cool kutokea Uganda. Huyu anamiliki pia utajiri wa milioni 5.62. Nafasi ya 9 imekamatwa na braza wetu hawa wanaitwa Sauti Sol. Hawa wamekamata nafasi ya 9, wana utajiri usiopungua milioni 5.8. Hizi ni dola za Kimarekani. Okay, tunaendelea pia bana. Nafasi ya 7 imekamatwa na huyu bro bana, anaitwa Jaguar kutokea nchini Kenya. Ana utajiri wake bana usiopungua dola za Kimarekani milioni 7. Bana, huyu hapo ni Jaguar kutokea Kenya. Nafasi ya 6 imekamatwa na King Kiba kutokea Bongo Tanzania, mkulima huyu, mkulima wa mboga mboga, matunda na vitu vingine pia kutokea Tanzania. Amekamata nafasi yake ya 6 hapa King Kiba akiwa na utajiri usiopungua dola za Kimarekani milioni 7.2. Nafasi ya 6 hiyo hapo imekamatwa na King Kiba. Bana, nafasi okay sawa. Bana, nafasi ya 8 imerukwa hapa kumradhi bana. Nafasi ya 8 hii imekamatwa na Harmonize TZ. Amekamata nafasi ya 8 bana, mkali kutokea Bongo. Ana utajiri wa milioni 5.9 dola za Kimarekani. Sasa huyo ni Harmonize anakamata nafasi hiyo hapo. Nafasi ya 5 inakamatwa na mkongwe huyu mtaalamu Jize Professor J mwenyewe amekamata nafasi hapo ya 5, ana utajiri usiopungua dola za Kimarekani milioni 7.5 bana. Licha ya Professor J kuwa tabani kidogo kwa muda mrefu, afya inamsumbua, lakini bado bro yuko vizuri, ameinvest, yuko na pesa nyingi sana. Nafasi ya 4 imekamatwa na Bishosti anaitwa Akothee. Huyu bana anatokea Kenya. Bidada amekuwa anapambana sana huyu, ana utajiri usiopungua dola za Kimarekani milioni 7.6. Nafasi ya 3 noma sana, noma sana. Basi bana, nafasi ya 3 imekamatwa na braza kutokea Uganda. Kwenye listi hii wasanii wengi wenye pesa utagundua wanatokea Uganda. Yani wasanii wengi sana wanatokea Uganda, licha ya kwamba kwa sasa hivi mziki wa Uganda pia hauendi vizuri, lakini wasanii wengi hii listi imeongozwa na wasanii wanaotokea Uganda. Unamuona nimekutajia Ragga Dee, huyu pia anatokea Uganda. Nimekutajia Bebe Cool anatokea Uganda bana. Nafikiri hawa ni wawili. Lakini pia nafasi ya 3 tunakutana na msanii tena kutokea Uganda. Huyu anaitwa Jose Chameleone akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 8 kamili. Bwana, milioni 8 kamili Jose Chameleone kutokea Uganda. Jamaa ambaye licha kutokuwepo muda mrefu pia kwenye game kufanya vitu, lakini bado ameinvest vizuri. Juzi nilimsikia Baba Levo akisema Jose Chameleone sasa hivi sio kitu chochote, yani sasa hivi kabaki Chameleone kweli bana. Hivyo ndivyo mambo.
Alivyokwenda. Nafasi ya pili imekamatwa na msanii ambaye alisema yeye kutokea East Africa na Nigeria huko kote amewazidi wasanii wengi sana pesa, japo watu wamekuwa wanamchukulia kama mtu wa kawaida na wanafanya vitu bila kufanya research, lakini ndio msanii ambaye aliwaomba Forbes wasimweke kwenye jarida lao kwa sababu alisema wanafanya vitu bila ushahidi. Huyu anaitwa Platnumz Diamond, mtoto wa bibi Dangote, amekamata nafasi hiyo hapo ya pili. Nafasi ya kwanza amekamata mwamba anaitwa Bobi Wine. Huyu anatokea Uganda tena akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 9. Bwana, hii wanasema he is the richest musician in East Africa. Bana, Forbes wanasema Bobi Wine ndio msanii tajiri nambari 1 kutokea East Africa. Sasa haya mengine bana unayosikia wewe utaendelea pia kuyafanyia kazi, lakini hivi ndivyo Forbes walivyotuacha leo wakidai kwamba listi hii imeongozwa na msanii nambari 1 kutokea Uganda anaitwa
Touch of Star.